Jina Ngwala kwa asili maana yake ni kipara, mahala ambapo ni kitovu cha madini hayo adimu duniani. Maelezo. Tangu awali walikuwepo watu katika eneo la Ngwala wakiishi. Mwaka 1954 ilikuja kampuni ya Anglo American kutoka Afrika Kusini. Makao yake kwa wakati huo Tanzania ilikuwa Mwadui kwenye kampuni ya Williamson. Wazungu waliokuwepo kwenye tafiti hii walikuwa Bwana Newland, wa pili Bwana Michael, wa tatu Bwana Albert. Walifanya utafiti huo toka mwaka 1954 mpaka mwaka 1960. Baada ya hapo ilipita miaka 6 hakukupatikana watafiti wengine. Mwaka 1966 ilikuja kampuni ya Williamson toka Mwadui, walifanya utafiti huu chini ya wazungu walioitwa Bwana Leni aliyetoka Afrika Kusini, Bwana Dedrax aliyetoka Australia. Utafiti huu uliendelea hadi mwaka 1969 ndipo waliondoka kurudi Mwadui. Hapo baadaye walikuja watafiti wengine mwaka 2009. Mzungu mmoja aliitwa Beni toka nchini Australia. Yeye alikuja kufanya utafiti wa mapango ya kale kwa lengo hilo wa kuangalia haya yaliyotendeka leo. Lakini mwaka 2010 ilikuja kampuni ya Zari, ilitokea Dodoma. Walisema walifanya utafiti wa mbolea kwa muda mfupi. Mwaka huo huo, wakati Peak ilikuwa imeshakuja miaka miwili nyuma, Peak ambayo ilitoa jibu kuwa yapo madini adimu duniani aina rare earth kwenye mlima Ngwala, kampuni ambayo hadi leo ikabadilisha jina lake kuitwa Mamba Mineral Limited Tanzania, ambapo ndio imepewa leseni na ndio tunafanya sherehe hii kubwa ambapo ulimwengu dunia unashuhudia yanayotendeka leo Ngwala. Hii ndio historia fupi toka kijiji cha Ngwala, inawasilishwa na wazee wa mila kutoka kata ya Ngwala. Mulugo utakakufwala, utaendelea kuwa mbunge wetu mpaka mwisho utakapofika kaburini.
Ni wazee hawa. Ni kweli tunamwamini Mungu, lakini hata Yesu alikuwa na kabila la Kiyahudi, aliamini traditionals zinafanya kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazee wa Ngwala, na niwaombe kuanzia leo muwatambue kampuni hii ya Peak Resource kwamba sasa ni wanangwala, muwakaribishe kwenye matambiko yenu ili tupate madini mengi tuweze kuyachuma na yaweze kufanya kazi. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba niwape zawadi yangu wazee wa mila wote.
Mulugo, chukua na hii, naona wana.